Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi Hatima. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo kijana Dance alikuwa yuko ulingoni na alikuwa amefanikiwa kumpiga ngumi mbili za chemba ya moyo mpinzani wake ambaye alikuwa ni bondia wa Mr. Bahati na kuonekana akiwa anashindwa kuhema vizuri. Hatujajua nini ambacho kiliendelea. Lakini kumbuka huyu bwana Dance anafanya yote haya ili kujiingiza katika makundi ya hawa watu hatari wafanya biashara za madawa ya kulevya na biashara nyingine haramu ili tu kufanya upelelezi. Je, baada ya kufanikiwa kumpiga bondia huyu ni nini ambacho kiliendelea? Basi twende pamoja ndani ya sehemu ya 4 nitakujuza. Mtunzi ni Mniga Mputa, mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaipata kwa haraka ndani ya S-Mix app. Hiyo ni Android application kwa sababu huko inapatikana mpaka mwisho kabisa. Kwa maelezo zaidi usite kutucheck kupitia nambari 0677 062012 kwa WhatsApp kupiga au text, tutaweza kukujulisha mengi zaidi kutokea hapa Simulizi Mix. Tuende pamoja ndani ya sehemu ya 4 ya simulizi Hatima. Hapo watu wote walikaa kimya na kuzidi kushangaa sana. Kwani imekuwaje jamani, mbona kama sielewi mwenzenu hapa? Aliongea Mr. Bahati na Bosa akiwa na Tendi. Hakuna anayejua bosi, mbona leo ndo tumejionea maajabu? Yaani simizi kumnosha tembo? Aliongea Bosa akiwa anaendelea kuongea huku macho yote ulingoni ambako Dance alipewa mic ili aongee kidogo. Jamani, kama kuna mwingine naomba ajitokeze, maana bado nina moto hapa wa kupigana na damu sasa hivi ndo kwanza imechemka sasa. Aliongea kwa kujiamini sana Dance, na ukumbi ulikuwa kimya tukimsikiliza. Kwa hiyo hakuna mwingine, mnaogopa? Aliuliza MC wa kusherehesha. Naona hakuna jamani. Sasa kuanzia leo namtangaza Dance kuwa ndo mbabe wa ulingo huu, na atakayekataa weka pesa umlete bondi yako tuone. Aliongea tena MC na kufanya watu washangilie kweli kweli. Sasa tunakwenda kumpatia pesa, au watu wa mjini wanaita kwamba kumwogesha pesa ni mali yake sasa, akiwa na bosi mtoto Kaga. Aliongea MC huku Dance akipewa pesa. Alipewa pesa zile ambapo alichukua na sasa alihitaji kuondoka huku akiacha mashabiki kila mmoja akitaka apige naye picha. Wasichana ndo walikuwa ni wengi sana kumsumbua. Pumbavu kabisa. Yaani kima kama yule anaondoka na pesa yangu nyingi namna ile, halafu sijapata nitakacho kweli. Aliongea Mr. Bahati kwa hasira sana. Punguza hasira bosi, hapa tufanye mpango tu mwingine ili kusafirisha mzigo, maana muda utakwenda na hatompata. Aliongea bosi kwa upole sana. Sasa tunafanya nini hapa? Maana wataanza kunisumbua akitaka mzigo wale jamaa. Aliongea Mr. Bahati kama mtu aliyechanganyikiwa. Mimi nadhani hakuna kuogopa hapa. Yaani hapa tuanzishe tu mpango utakuwa ni wa kulea watoto yatima, ila ndo tutakao watumia hapo. Maana bosi wewe unajulikana hadi serikalini, ukisema hivyo basi utaambiwa tu kwamba unarudisha kwa jamii. Aliongea Tendi kwa heshima sana. Du, sikuzania kama utakuwa na akili kama hii Tendi. Hakika umenipatia bonge moja la wazo. Sasa agisheni kesho asubuhi unatangaza kwenye maredio. Nadhani nyumba itakayokuwa inatumika ni ile ambayo ni wazunguni kule. Aliongea Mr. Bahati kwa kitabasamu na kuona kama kapata doto kwenye mchungwa. Nimekuelewa bosi, na limeshaisha ili tukutane kesho. Aliongea bosa. Kwa Dansi na Kaga, I say, nafurahi sana kufanya kazi na wewe maana umelifanya jina langu likue sana I say. Na kuheshimiwa pale kwenye kumbi, yani ile nitaanza kupata madili ya pesa mengi sana. Niseme tu kwamba asante sana I say. Aliongea Kaga kwa hisia kweli kweli. Usijali maana ni kawaida tu sana kwangu, na hii pesa tutagawana pasu pasu na kila mmoja atakwenda kununua atakacho. Aliongea Dansi ambapo alizimwaga pesa ni nyingi sana. Hapo alianza kumgeia Kaga ambaye muda wote huo yeye alikuwa ni wa kutabasamu tu. Alimgeia Kaga na aliaga ili kurudi nyumbani kwake, maana hapo walikuwa hapo kwa Dansi. Nikutakie tu usiku mwema na upumzike, maana umefanya kazi kubwa sana. Aliongea Kaga. Usijali maana nimeoga, hapa ni usingizi tu yani. Aliongea Dansi. Kwa Lisa ambaye usingizi hakuupata kabisa. Dansi jamani, ndo unanifanyia nini? Maana uliniambia kwamba usiku utanitafuta, sasa mpaka sasa hivi kimya tu, yani simu yake haipatikani, ina maana kanizimia sio? Aliwaza Lisa huku akijigeuza muda wote tu kitandani, maana hana hata lepe la usingizi. Hapa niwe makini kweli ese, naweza kuibiwa maana handsome yule akipata mwanamke akampatia penzi na anaonekana ni mzoefu sana katika mapenzi yule.
Atanisahau kabisa. Yaani kesho nitakwenda kwake mapema kabisa. Tashinda huko, siondoki mpaka nimpatie penzi ili asitamani mwingine. Ila tatizo nitakuwa katika siku hatari za kushika mimba, itakuwaje sasa? Hapo ndo nachoka jamani aisee. Aliwaza Lisa mpaka usingizi ukampitia. Siku nyingine tena ambapo Dansi mpaka saa 3 alikuwa kalala tu, mara alishtushwa na mtu akibisha hodi mlangoni kwake. Hapo ndipo aliposhtuka na kugumia akiitikia kwenye usingizi. Nakuja ila kuamshana asubuhi asubuhi aisee, Mr. Kese. Aliongea Dansi huku ana wenge la usingizi, kavalia boksa yake tu, alifungua mlango huku bado akifikisha macho yake ile anatazama vizuri. Ahmad alikuwa ni Lisa. Hapo haraka sana alirudi ndani na kujifunika shuka kwa makusudi tu ili afuatwe kule kule. Lisa alitabasamu tu na kufunga mlango na kumfuata kwenye kitanda pale. Vipi mpaka sasa hivi umelala tu, kwani kwa nini jamani? Unaumwa au? Aliuliza kwa sauti ya kumtoa nyoka pangoni kabisa yani. Hapana, nimeamua tu kujipumzisha leo, naona mwili wangu unahitaji kuchangamka na vitu fulani kidogo hivi. Aliongea Dansi huku akiwa sio yule mwenye kujingatangata tena, alikuwa kajikaza kama mwanaume anavyotakiwa kuwa. Umeanza uongo wako sasa, vitu gani hivyo? Chai nikupikie au? Aliongea Lisa huku akitabasamu na kufanya mashavu yake yatengeneze vishimo, ndo alizidi kuwa mrembo sana. Sitaki chai ila nataka juisi ya wakubwa, aliongea Dansi. Ndo ipi hiyo? Mbona mimi sijui? Aliongea Lisa kwa kumtega Dansi. Njoo nikunong'oneze sasa, aliongea Dansi. Lisa alitambua kitu kitakachotokea ila yeye mwenyewe aliridhia kabisa. Aliposogea tu Dansi alimdaka mdomo na kumchapa denda la nguvu sana. Hapo mambo yaliharibika na kujikuta wakimaliza kabisa mambo mengine, huko kila mmoja alikuwa na hamu na mwenzake. Bana bana bana. Kwa Mr. Bahati yeye alikuwa akiongea na rais kupitia video call. Ndio mheshimiwa, nimepewa wazo tu hilo na kijana wangu na mimi nimeona kwamba linafaa kabisa, ila nikaona kwamba nikushirikishe na wewe. Aliongea Mr. Bahati huku akiwa mpole sana. Hata mimi naona linafaa kabisa, ila unatakiwa kuwa makini sana, maana sasa hivi mkuu wa wanajeshi kaamua kabisa kuweka wapelelezi. Ni wanajeshi na sio polisi wa kawaida. Aliongea rais kwa msisitizo sana. Usijali, nipo makini sana mheshimiwa, na uwe huru tu katika majukumu yako. Aliongea Mr. Bahati kwa kujiamini sana. Sawa, ila tambua kitu kimoja, na kanuni ya kazi yetu, ukikamatwa hakuna kumtaja mwenzako. Na utambue kwamba utaletewa kidonge cha sumu ili kujiua. Nadhani hilo unalikumbuka vizuri sana. Aliongea rais akiwa yupo kauzu sana. Nalikumbuka na nimejipanga sana, siwezi kabisa kumtaja mtu hata kama nikikamatwa mheshimiwa. Aliongea Mr. Bahati. Sawa, kama itakuwa hivyo, ila tambua tu kwamba wanajeshi wana adhabu kali sana, sio polisi hao. Aliongea rais. Basi sawa, nikutakie tu asubuhi njema na kazi njema pia. Aliongea Mr. Bahati. Na kwako pia Bahati, na kuamini sana. Aliongea rais, na Mr. Bahati alikata video call huku akitoka bafuni na kwenda nyumba kubwa, maana aliamua kwenda kuogea bafu la nje na sio chumbani kwake, kwa sauti ya kuongea vitu vyake kwa uhuru sana. Baba Lisa, bafu ipo chumbani ila umeamua kwenda kuogea tu nje. Kwa nini lakini? Aliuliza Mama Lisa akiwa yuko chumbani. Nimeamua tu, kwani kuna tatizo labda? Aliuliza Mr. Bahati huku akijifuta maji. Hakuna tatizo ila sio sawa, aliongea Mama Lisa. Nimesikia kwamba mungurumo wa gari nani katoka asubuhi sasa hivi? Aliuliza Mr. Bahati. Ni Lisa huyo, ndo katoka hapa, sijui atakaenda wapi. Aliongea Mama Lisa kwa kumjibu mumewe. Huyo mtoto sasa hivi naona anazidi kubadilika tu, na ile gari nitamnyang'anya ili atulie nyumbani, na nione huyo mwanaume anayemringia amnunulie la kwake sasa. Aliongea Mr. Bahati. Sasa mume wangu, hayo yote ya nini wakati ulimpa mwenyewe? Aliongea Mama Lisa kwa upole sana. Kumbe unatamani mimi nimempa Kumbe ni halali kabisa, nataka nichukue gari yangu. Na yeye akanunulia na huyo mchumba wake huyo Dansi kapuku kabisa. Si hataki mtoto wa Mr. Sefu bana. Aliongea Mr. Bahati ambapo alikuwa tayari anamalizia kuvaa nguo tu ili awai kazini. Da, sawa, mimi sina cha kusema bana. Aliongea Mama Lisa ambapo alimtumia mwanae Lisa SMS kuwa ajiandae tu kuporwa gari. Kwa Dansi na Lisa kila mmoja alifurahia penzi la mwenzake wakiwa wamejilaza na kuongea yao tu, ndo SMS ikaingia kwenye simu ya Lisa. Kwanza alishtuka alipoona jina mama yake. Hata kabla hajaanza kusoma alishtuka bwana. Ila alipoanza kusoma tu ndo alichoka kabisa na kutamani hata kulia.
Vipi kipenzi changu, kuna tatizo? Aliuliza Dansi baada ya kumwona Lisa kapoteza furaha kabisa. Hapana, hakuna kitu, ni kawaida tu, alijibu Lisa kwa kujikaza, maana hakutaka kumweka wazi Dansi. Alimwangalia, hana hata uwezo wa kununua gari maana ye mwenyewe anakodi bajaji. Hebu niambie bana, maana naweza hata kukusaidia, usinipime kwa macho eh. Aliongea Dansi maana alianza kumsoma taratibu Lisa wake. Hapana bana kipenzi, nitaisovu tu mwenyewe hili, aliongea Lisa bana, huku anamficha Dansi ambaye alimlia timing na kumpola simu yake na kuanza kusoma SMS ile, huku Lisa akibaki kimya tu, maana hata alivyopolwa tu mwenyewe hakuelewa. Akajikuta tu akimtazama usoni Dansi ataliakti vipi SMS ile, na SMS ilisomeka hivi: Mwanangu Lisa, babako kasema kwamba atachukua gari yake na wewe umwambie mchumba wako Dansi akununulie, maana kasema umempenda mwenyewe kuolewa na kijana maskini hana kitu, japo nimejitahidi kumshawishi ila kagoma. Sasa nawaza mwanangu, chuo utaendaje na ulizoea gari, ila kama umeamua kuwa na Dansi kwa naye tu usiangalie pesa, maana zinatafutwa. Nitakuwa na kusaidia pesa kidogo tu ili ujiwekeze tu na ununue gari lako. Najua tu kwamba upo kwa Dansi, mwambie mimi nimeridhia kabisa kuoe tu, sitaki mwanangu ukose furaha. SMS ilisomeka hivyo, ambapo kwanza Dansi alipomaliza kusoma alishusha pumzi na kumtazama Lisa kwa umakini sana. Hakika sijakosea kuchagua mwanamke, umenipenda kweli. Sasa nataka nikupe bonge moja la zawadi ambayo hukuwahi kabisa kuzania, aliongea Dansi kwa kujiamini sana. Ni kitu gani hicho tena? Aliuliza Lisa, bado sio kwa uchangamfu sana. Kaoge na urudishe gari kwenu, kodi bajaji, kisha njoo hapo, utanikuta nimejiandaa tayari, nitakupeleka kwenye zawadi yako. Sitaki kuona huna furaha zaidi, nataka umalize chuo kwa amani kabisa, ujiajiri na sio kuajiriwa, aliongea Dansi kwa kujiamini sana. Sawa, nafanya hivyo sasa hivi, aliongea Lisa huku akienda kuoga na kujiandaa vizuri tayari kurudi nyumbani. Ngoja kwanza nikamnunulie gari nzuri na yenye thamani sana kuliko hata Mr. Bahati mwenyewe ambaye hajawahi kuiendesha, aliwaza Dansi, maana alitaka kumuonesha naye pesa anayo sana tu. Kwanza itakuwa ni poa sana, ili kama watamfukuza aje kwangu niendelee kumfaidi tu kwa raha zangu yani. Alizidi kuwaza Dansi huku akiwa na tabasamu peke yake. Lisa alipofika nyumbani huku akijifanya hajui chochote, ila bado moyo unamuuma sana, maana aliwaza chuo ataendaje wakati kila mmoja kule ana gari lake. Alipofika sebleni alipokelewa na mama yake, ambapo hata hajaongea na Mr. Bahati naye aliwakuta pale. Bora umekuja tu unipatie funguo za gari yangu, maana sasa hivi unadamkia tu kwa wanaume eh? Ay, aliongea Mr. Bahati huku hata acheki yani. Ila baba, sasa chuo mimi nitaendaje? Si ni bora tu ungesubiri nimalize chuo mwaka huu tu, ila nikikupa sikuombi tena ujue, aliongea kwa upole sana Lisa. Hapana, nataka niuze sasa hivi, utakwenda kwa bajaji ya kukodi. Si uliniambia kwamba una mchumba wewe? Basi mwambie akakununulie tu na wala hutopata shida, sawa? Aliongea kwa kebei sana Mr. Bahati huku akichukua funguo zake. Sawa, kama ndio umeamua hivyo, maana najua kabisa unachotaka. Sasa mimi sitaki, tabaki na Dansi wangu tu, hata kama ni maskini pesa tutatafuta tu, na chuoni hata kwa miguu nitakwenda tu, aliongea Lisa kwa kujiamini huku akishikilia msimamo wake. Safi sana, nimependa msimamo wako na umefanya nijiulize huyu mjinga kakupataje wakati una msimamo sana kwenye kweli mapenzi kama jani tu wote popote pale. Sasa shuleni utakwenda kwa miguu hadi ufike kule, umepauka miguu yako hiyo wewe, aliongea Mr. Bahati huku akicheka sana, ambapo Mama Lisa uvumilivu kamshinda, maana muda wote alikuwa yuko tu kimya. Usijali mwanangu, mimi nitakuwa nakupeleka chuo na baadaye kukufuata, maana hata mimi nina gari, aliongea Mama Lisa kwa hisia sana, maana mama huwa na huruma sana kwa mwanae. Kama nilikunulia mimi basi hakuna kumpakia Lisa mpaka ajifunze. Sasa ole wako ni kusikia umempeleka chuo, ndo utanijua upande wangu wa pili mimi ni nani, aliongea Mr. Bahati kwa hasira sana kwa kiondoka zake, ambapo Lisa mchozi ulikuwa ukimtoka tu akifikiria Dansi mwenyewe hana kitu, chumba chenyewe kapanga tu cha bei rahisi, je gari ataweza wapi kumnunulia? Hata kama hawezi kununulia, ila nitampenda na kumheshimu tu kama mume wangu mtarajiwa, aliongea na nafsi yake. Usijali mwanangu, usijali na kufikiria sana, na wake kwamba yatapita tu haya, aliongea Mama Lisa kwa upole sana. Sawa mama, ila kwa sasa ngoja nivae nguo nyingine nipendeze, maana umaridadi huficha umaskini. Kuna sehemu na kwenda na Dansi kuweka akili yangu sawa eh? Maana Kesho kutwa mitihani itaanza, hivyo nahitaji kuwa sawa ili nifaulu. Aliongea Lisa ambapo aliona mama yake ndo msaada kwake. Sawa mwanangu, kwa makini tu uendako na ujikinge na mimba kama hutaki kuzaa kwa sasa ila ukiamua kuzaa ni sawa tu. Aliongea mama Lisa huku akiachia tabasamu hapo. Lisa naye alicheka maana mama yake alitumia fumbo kumwambia kitu. Nimekuelewa mama yangu, alijibu Lisa na kwenda kubadilisha nguo maana alikuwa nazo nyingi tu na ndo maana hakuona shida kuvaa kwa siku nguo aina tofauti tofauti. Basi bwana, kwa Dansi naye alijiandaa kwa kuvaa suti ya bei hatari. Uhandsome wake ulizidi kuonekana mara mbili zaidi. Hata alipojicheki kwenye kioo alitabasamu tu mwenyewe. Du, kumbe na mimi nipo ingawa sivumi bana. Aliongea kwa sauti tu Dansi huku akiwa peke yake tu na kutabasamu zaidi, ila alishtushwa na sauti nyuma yake. Hata mimi naona huvumi ila umo, maana sio kwa kuvaa hivi leo, yani kama unaenda kwenye kufunga ndoa. Aliongea Lisa ambaye ndo alikuwa amefika huku naye akiwa kapendeza sana kwa kuvaa gauni lake refu mpaka chini, huku likiwa limemkaa kwenye mwili wake vizuri sana. Ni hips tu zilizokuwa zinaonekana jinsi mtoto wa kike alivyokuwa mrembo. Aise, leo sasa Dansi mimi nakwenda kuporwa na matajiri, sio kwa uzuri wa aise, yani kupendeza huko. Aliongea Dansi huku yeye mwenyewe moyoni akiwa anajiambia, aise, hapa nimechagua bana, hata naona kama watamuiba vile yani. Aliongea na moyo wake Dansi. Hapana bana, mimi ni wako tu peke yako na nimependeza kwa ajili yako kama ulivyoniambia, ila hata we leo umenikomesha aise. Aliongea Lisa huku akiwa anacheka sana. Sasa twende zetu, ila tumependeza sana leo, ila tunapanda bajaji da. Aliongea Dansi huku akimpima Lisa ataliact vipi. Kawaida mbona, kwa hiyo unataka kuniambia kisa hatuna gari ndo tusipendeze? Hapana bwana, tupendeze tu bana. Kwanza nikiwa na wewe hata gari na sau, twende tu kipenzi changu uliko niambia ambako utanipa zawadi nzuri. Aliongea Lisa ambapo kwa ushawishi huku akitoka nje na mdogo mdogo tu akiwa anapiga stori hadi kwenye parking za bajaji, huku njiani watu wakiwashangaa kidogo. Wow, hakika wewe ni hatari sana kabisa. Yaani shemeji yangu mrembo sana jamani. Aliongea dereva bajaji ambaye ndo alimzoea kumpakia Dansi kila anapotaka kwenda. Kawaida mbona, ila nadhani SMS yangu umeipata na unajua kuwa tunakuelekea, si ndio? Aliongea Dansi kwa kumkatisha, maana maneno na stori zingelikuwa ni nyingi sana. Ndio kaka, twendeni tu. Aliongea dereva bajaji na Lisa na Dansi wakapanda, safari kaanza huku stori nazo zinanoga tu. Sasa naona karibu napotaka kupeleka. Sasa naomba nikufunge kitambaa machoni usione kitu hadi nitakapokufungulia. Aliongea Dansi maana tayari walikuwa wanakaribia. Sawa, nifunge, alijibu Lisa huku akifumba macho yake. Dansi alichukua kitambaa mfukoni mwake akamfunga, na sasa waliingia kwenye yadi ya magari mapya yanayouzwa, huku Lisa yeye haoni kitu. Bajaji ikasimama na Dansi alishuka huku akamshika mkono Lisa, ambapo kila anayeuza alishangaa mwenyewe. Alishangaa jinsi Lisa alivyokuwa ni mzuri. Walifika na bado kila mmoja alikuwa anamshangaa tu jinsi Lisa alivyokuwa ni mrembo. Tumefika kipenzi changu sasa, na kufungua kitambaa usoni na utatazama upo wapi sasa hivi. Aliongea Dansi huku Lisa katulia kimya tu, anahema tu maana bado hajui yuko wapi. 1, 2, 3, tazama sasa. Aliongea Dansi baada ya kumfungulia kitambaa. Lisa hakuamini macho yake maana alijikuta anatazama sana huku anafikicha macho yake kama labda akakosea au anaota. Chagua gari ambalo alipenda na uondoke nalo na ndo zawadi yangu. Aliongea Dansi kwa kujiamini sana baada ya kuona Lisa kama anaona kama yupo ndotoni hivi. Unajua Dansi, utani wako utakufanya nikuchukie sana wewe. Sasa hivyo sitaki utani wako unajua. Naomba tuondoke tu. Aliongea Lisa maana bado haimuingia akilini kabisa kama Dansi ana uwezo wa kifedha tena kununua magari ya gharama kubwa sana kiasi kile ambapo hata pikipiki hana. Kwa huru, mimi ndo nimekuleta hapa na tena sitaki kuwa na utani na wewe. Chagua gari uipendayo na urudi nyumbani, maana mimi kuna sehemu nitapitia, hivyo hatutaongozana. Aliongea Dansi ambapo kidogo simu yake ikaita na kutazama mpigaji alikuwa ni mkuu wa jeshi. Halo mkuu za huko? Aliongea Dansi baada ya kupokea na kutaka kuongea kwa heshima sana ili watu wasimshitukie. Huku safi sana, nimefika hapa kwenye mji wenu hapa, nahitaji kuonana na wewe. Hivyo fanya juu chini uje haraka sana. Aliongea mkuu wa majeshi. Sawa, ila Taarifa yako niliipata, hivyo nilikuwa nakuja tu hata usingeniambia. Aliongea Dansi kwa upole sana. Basi fanya haraka, maana nina kazi nyingi sana nahitaji kuondoka leo hii. Aliongea mkuu wa jeshi. Sawa, naomba unipatie dakika kama 20 hivi nitakuwa hapo. Aliongea Dansi na kukata simu kwa kimsogelea Lisa ambaye alichagua gari zuri ambalo alilipenda sana. Umelipenda ili au unahofia kwa sababu ya pesa? Kama pesa ipo nyingi tu na usihofu, chagua tu na uondoke nalo. Mimi kuna sehemu nahitajika kuwahi. Aliongea Dansi. Hapana, hili niliwahi kuliona kwenye picha tu za wasanii kwa wakubwa sana Marekani na nilipenda sana. Aliongea Lisa kwa upole huku furaha ikiwa imemjaa sana. Basi washa linalo nyumbani ni lako hilo, tutaonana kesho. Kama una swali utauliza hapo hapo. Kwa sasa hivi ninawahi sehemu. Aliongea Dansi ambapo alitoa kadi ya benki na hapo muuza gari aliingiza kwenye kifaa dakika 2 tu ilikuwa tayari. Nadhani sidaiwi na mrembo wangu jimwamba fai, sasa hii hapa ni mali yako, kisha na kadi yako hapa. Aliongea Dansi ambapo Lisa alikuwa katikati kulia na anataka na kucheka hapo hapo, yani maana furaha ilimzidi. Kuwa makini njiani maana ni yako hii bana, sawa eh? Aliongea Dansi ambapo Lisa aliwasha gari na kuondoka zake. Dansi naye aliondoka zake. Kwa Mr. Bahati nyumbani akiwa na familia yake kwenye bustani ambayo ilikuwa jirani na parking ya magari, wanapata chakula cha mchana na watoto wake wawili pamoja na mkewe. Kwani Lisa kaenda wapi jamani? Aliuliza hata ni kwa upole sana. Hakuna anayejua mwanangu, maana kaporwa gari na baba yako, sasa akakasirika sana, ila aliniambia kwamba ataenda kwa Dansi. Aliongea mama Lisa naye kwa upole huku wakiwa wanapata chakula. Du, sasa baba, kwa nini umefanya hivyo bana eh? Aliuliza tena Atani. Ndio nitaka kuona kama mchumba wake huyo anayemlingia kila muda tu atamnunulia au la. Yes, hataki kuolewa na familia ya Mr. Safe wenye pesa. Kaenda kuchagua kichokola tu huko mtaani. Aliongea Mr. Bahati huku akiwa na tabasamu tu. Kabla Atani hajaongea tena alisikia honi ambapo mlinzi alifungua geti huku familia nzima macho getini kutizama ni nani huyo. Mara waliona gari mpya tena toleo jipya kabisa na lenye thamani sana. Atakuwa Mr. Sefu huyo, atakuwa Mr. Sefu tu huyo. Ila si unaona jinsi mzee alivyokuwa na pesa, maana sio kwa gari ile ese. Yaani maishani mwangu sifikiri kununua, maana pesa yake sio mchezo. Aliongea Mr. Bahati huku anatazama nani atashuka. Du, kweli ana pesa mbaya sana. Maana mwenyewe nimeshika ulitazama tu kwenye picha ile ese. Aliongea hata ni huku akiona mlango unafunguliwa na Ahmad. Macho hayakuamini baada ya kuona Lisa ndo anashuka huku tabasamu kaliachia ni hatari. Vidipozi tu ndivyo vilivyozidi kuonekana na kufanya urembo wake uongezeke. Ujanja kwisha huyu. Atakuwa kakubali tu kuolewa na mtoto wa Mr. Sefu huyo. Aliongea Mr. Bahati huku akicheka, ambapo Lisa alisogea kwenye bustani ile huku akienda kumkumbatia mama yake na machozi yakimtoka. Mama, hata siamini kama Dansi ataweza kunifanyia hivyo kabisa yani. Aliongea Lisa akilia kwa furaha sana, ambapo watu wote walitaka kujua kafanyaje. Kwani mwanangu kakufanyia nini unanitisha mama yako eti? Aliuliza mama Lisa. Nilimpenda jinsi alivyo tu na sikumdharau kwa umaskini wake. Hakika leo ndo nimeamini kwamba maneno ya wahenga, usimdharau mtu usiyemjua. Aliongea Lisa huku akitoa kadi ya gari na kumuonesha mama yake, ambapo mpaka wadogo zake wote macho kulitazama. Mr. Bahati alitulia kimya tu kama hayupo vile. Sijakuelewa, unataka kusema yani mwanangu? Aliuliza mama Lisa mwenyewe akiwa hataamini kama ni kweli. Dansi ndo kanunulia gari hilo tena, inaonekana alikuwa anajua kabisa kwamba napenda gari gani. Maana kadi imeandikwa jina langu na sio lake pia. Hadi kwenye plate number pia kuna jina langu. Jamani, nitamlipa nini mimi hata sijui yani. Aliongea Lisa ambaye alikuwa ana furaha tu kwa muda huo. Mwanangu, nilikwambia kwamba huyo ndo mwanaume anayekufaa, cha kufanya mzalie tu watoto ndo zawadi yake pekee na atakupenda zaidi. Aliongea mama Lisa. Mwanangu, umempata mwanaume ambaye anakujali na kukupenda, mtu ambaye nahisi kwamba ana pesa ila hataki tu kujionyesha. Cha kufanya wewe mpatie zawadi ya kumzalia watoto wengi tu. Aliongea mama Lisa huku akiachia tabasamu pana sana. Tatizo bado sijamaliza chuo mama, na mwaka huu ndo wa mwisho kabisa, hivyo ngoja nimalize afu mambo mengine baadaye. Alijibu Lisa, ambapo muda wote Mr. Bahati alikuwa kimya tu akiwasikiliza tu, na alijifanya kwamba yuko busy na kula. Du, ila hongera sana dada, maana sio kwa mdinga huo aise, yani shoga. Umependelewa aise. Aliongea Winnie ambaye ni mdogo wake akitabasamu tu naye.
Hakika bana, inaonekana Dansi ana pesa ila alijifanya tu kwamba hana tu. Mimi nahisi kwamba alikupenda sana ise. Dada, yani ndio maana aliomba hata kazi kwa baba ili awe tu karibu na wewe. Aliongea Atani naye huku akiwa anamtazama baba yake ambaye uvumilivu ulimshinda. Aliamua kuongea tena kwa kuingilia katikati ya maongezi. Kwa sababu pesa kaipata kupitia mapambano ambayo alipigana kiharamu kwenye kumbi za starehe huko, ila inaonekana kwamba yule sio mtu mzuri, kama sio muuza madawa kulevya yule, basi anauza watu yule. Aliongea kwa kuropoka Mr. Bahati ambaye alichanganyikiwa na wivu wa maendeleo. Kwanza watu wote walishtuka sana, hasa Lisa ambaye hakutaka kuamini kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Dansi ni mafia, si ndio eh? Aliuliza Atani kwa mshangao sana. Tena sio kidogo. Anatandika ngumi yule. Oho, muone vile vile tu. Aliongea Mr. Bahati huku akijikuta kimsifia kidogo. Kwani Baba Lisa umejuaje hayo yote kama sio na wewe umo kwenye biashara hiyo hiyo? Maana natambua msemo usemao Waarabu wa Pemba hujuana kwa viremba. Aliuliza Mama Lisa na kumfanya Mr. Bahati ashtuke wazi wazi. Hadi watoto wake walimshangaa. Nani? Mimi? Hapana. Nimefanya kuhadisiwa tu kwanza na watu mke wangu. Lini uliniona mimi nimetoka usiku zaidi ya kuwa tu na kazi tu bana? Msinifikirie mimi sawa. Aliongea Mr. Bahati kwa kujitetea kujiumauma sana. Nyie tulieni, nitadili na Dansi mwenyewe mpaka niambie ukweli. Na huwa nifichi katika hivyo vitu, yani kwa maana kesho kaniambia kwamba tutakutana nimuulize maswali na atanijibu, ndivyo alivyoniambia. Aliongea kwa kukatisha mambo yale yasiendelee. Basi hapo tafanya jambo la maana sana kabisa mwanangu, alijibu Mama Lisa. Kwa Dansi ambaye alifika hoteli ambayo alikuwepo mkuu wake. Samahani mkuu kwa kuchelewa maana nilikuwa na mambo kidogo eh. Aliongea Dansi baada ya kumpa heshima yake ya kijeshi, yani saruti na vitu vingine. Usijali Dansi, wewe ni kama mwanangu tu, hivyo natambua pale kwamba kweli umependa. Ila nakushauri tu kwamba inatakiwa uanze kumweka vizuri kiakili, maana kuna vitu tunamalizia tu atakuja kukamatwa, hivyo asije akakuchukia mpenzi wako. Aliongea mkuu wa jeshi ambaye umri wake kidogo ni mkubwa, ambapo Dansi alikuwa kama baba yake tu. Nimekuelewa mkuu, ila nilikuwa na wazo moja tu ya kwamba unaonaje siku ya kumkamata asiwe peke yake? Yani awe na wenzake, yani mje siku ambayo mimi nitajifanya na pambana kule kwenye ule ulingo, hapo na kwamba mtawazoa sana. Aliongea Dansi kwa upole na heshima sana. Ni kweli wazo lako ni zuri sana, ila inatakiwa tumkamate yeye kwanza kabla ya wengine, ili tukamhoji na hawa wengine uendelee tu kuwapeleleza tu mpaka tujue wamepewa na nani na wamepewa na nani mzigo huo. Aliongea mkuu wa jeshi. Oh, hapo nimekuelewa. Tafanya hivyo mkuu. Aliongea Dansi. Kuwa makini na usalama wako. Tunakutegemea sana na taifa pia linakutegemea. Aliongea mkuu wa jeshi na kuagana na Dansi akarudi nyumbani kwake alipokuwa amepanga. Kwa Lisa akiwa chumbani kwake usingizi hauji kabisa. Maswali mengi sana alikuwa anajiuliza huku maneno ya baba yake yakimrudia kichwani mwake. Yule Dansi sio mtu mzuri kabisa, anauza madawa ya kulevya na anauza watu. Ndio maneno ambayo alikuwa anamsumbua kichwani sana. Jamani, inawezekana vipi sasa Dansi kuwa mtu ambaye ni mkatili sana kiasi hichi? Mbona haendani kabisa na mambo haya? Aliongea mwenyewe Lisa kama chizi tu kwa akiwa anapiga piga kitanda. Kesho nitamng'ang'ania mpaka niambie, na asipotaka kuniambia hakika sitamsamehe. Maana hapa nipo njia panda tu, ni muamini nani kati ya baba au Dansi? Kesho tajua tu. Aliongea tena Lisa huku usingizi ukimpitia kabisa. Naam. Usiku wa deni siku zote haukawii kucha, ndivyo ilivyokuwa sasa kwa Lisa ambaye hakutaka hata muda ufike saa 4 au aitwe hapa. Yaani saa 1 tu aliamua kutoka, ambapo nje alikutana baba na mama yake. Vipi mwanangu, asubuhi wapi tena? Aliuliza Mama Lisa huku Mr. Bahati katulia kimya nasikiliza. Yaani jana usiku mama, usingizi wangu ulikuwa ni wa shida sana. Naenda kwa Dansi aniambie ukweli kuhusu maneno ya baba ni kweli. Asiponipa majibu ya kueleweka na mwachia gari lake mimi naye itakuwa ndo basi kabisa. Yaani kila mmoja afuate mambo yake. Aliongea Lisa huku yupo kauzu kweli kweli, ambapo Mr. Bahati alitabasamu tu na kujisemea kimoyomoyo. Mambo tayari yameshabadilika huko. Na kwenda kumuozesha tu kwa Mr. Saif nipate faida mimi. Mimi ni mtu wa faida tu. Aliongea Mr. Bahati kimoyomoyo na kutabasamu tu. Nadhani mwanangu umesoma hadi chuo na una elimu ya hali ya juu sana. Hivyo utaweza ukawa mjinga au mjanja katika mambo haya. Haya mambo ya leo. Aliongea Mama Lisa kwa kumpatia mwanae fumbo kubwa sana. Hadi uwe umesoma ndipo utakapoweza kutambua. Ngoja niende mama. Aliongea Lisa na kupanda gari lake jipya na mdogo mdogo alitoka nyumbani na safari ikaanza, ukichwani mawazo kibao.
Alifika kwa Dansi na kumkuta kama kawaida kalala tu. Mbona asubuhi sana mpenzi wangu, kuna tatizo? Aliuliza Dansi ambaye alikuwa ndani tayari. Ndio, tena sio dogo. Yaani hapa nimekuja kwa maswali tu. Usiponijibu vizuri hatutaelewana. Aliongea Lisa huku hatabasamu hata kidogo, kanuna tu. Haya. Weka tabasamu sasa mama. Maana ukiwa hivyo hata upendeze bana. Aliongea Dansi kwa utani huku akitaka kumkumbatia. Niache. Niache bana, nimekuja hapa kwa maswali tu. Aliongea Lisa huku akimsukuma Dansi. Umeona bana? Swali ni je, huyu bwana atauza siri ya kambi kisa mapenzi au atatunza siri ya kambi apoteze mapenzi? Majibu yako ndani ya sehemu ya 5 inapatikana ndani ya SMX app sasa hivi, au kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677 062012 utaipata sehemu ya 5 na kuendelea mpaka mwisho kabisa wa simulizi hii. Hatima. Nini hatima ya mapenzi haya? Tutajua tu katika sehemu ya 10 ya mwisho ya simulizi hii. Mimi director weni, mtunzi anaitwa Mniga Mputa. Tukutane sehemu ya 5.